Na timu ya kaunti ya Mombasa iliyowakilisha mkoa wa Pwani kwenye makala ya mwaka 2023 ya mashindano ya Talanta Hela kwa chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20 leo ilipokea zawadi ya pesa taslimu ya shilingi 500,000 kutoka kwa serikali. Na wakati huo huo, wachezaji wanne walichaguliwa kuzuru Hispania kufanya mazoezi.
Timu ya kaunti ya Mombasa ilifuzu kwa robo fainali kabla ya kubanduliwa na Homa Bay baada ya kupoteza mabao 5-3. Mashindano hayo ya kitaifa yalishirikisha timu kutoka Rift Valley, Pwani, mkoa wa Kati na mkoa wa Magharibi. Mashindano hayo ambayo yalizinduliwa mwaka 2023 na Wizara ya Michezo yamegawanywa katika vitendo vya maeneo na kitaifa.
We have awarded all the other teams. Number one was getting 5 million, number two was getting 3 million, number three was getting 2 million, and number four was getting 1 million at the national level. So we were here to make sure that that money has gone to the pockets of those players who did actually take part in the tournament.
Tumeonekana tumecheza kwa maground mazuri kama facility kama Nyayo, tumechezea Kasarani. Hiyo ni good exposure nzuri sana. Kama sasa hii tumepata do yetu na do yetu itatusaidia kama kuna facility za viatu, masoksi hizo zitatusaidia hata nyumbani pia tukapeleka kitu kidogo itatusaidia kwa sana.
James Theuri kutoka Chuo cha Kitaifa cha Mafunzo ya Michezo alisema mashindano hayo yatatumiwa kuchagua wachezaji watakaounda timu za taifa za chipukizi. Amos Wanjala, William Gitamu, Abdulafi Abdalla na Ali Zambia walichaguliwa kuzuru Uhispania kwa kambi ya siku 10 ya mazoezi. Faith Akinyi, Dira ya Magwiji.